Agiza kama mvua zimenyesha na barabara haipitiki, funga barabara, na wala sio kuwashauri, wewe funga. Maji yakipungua fungua. Sijui unanielewa? Hilo ni agizo na RPC na RTO Mara ninawaagiza. Hali ya hewa ni mbaya, mvua zimejaa, maji yamejaa kwenye madaraja, barabara zifungwe. Mshirikiane nao, muhakikishe watu hawapiti, maji yakipungua mwaruhusu watu waende. Lakini nikiona mambo yale yanatokea yale, wote nyie, mimi nalia na nyie, kwa sababu inaonyesha kama nchi is a lawlessness country. It's not a lawless country. Taratibu zipo, wapo watu hawana uvumilivu, wasubiri. Hata wazungu kule kwao huwa wanasubiri mpaka ndege zinasubiri kuruka au zinahama zinaenda kutua sehemu nyingine. Sio kitu cha ajabu sisi tukisubiri maji yapungue. Yeah? It's normal. Hata barabara kubwa hizi main road, Arusha wapi huko, kuna wakati maji yanajaa some of the areas. Maeneo ya wanaita King'ori sijui wapi pale. Kuna wakati mvua zilinyesha kubwa, barabara ya Arusha Moshi ikafungwa, na ile ni highway kubwa ya viwango vya juu kabisa lami, lakini ilifungwa. Sasa sembuse sisi huku porini kwetu, kwa nini tusifunge kama mto umejaa? Hebu tuwe serious. Tuna vitu vingine hivyo, wala uhitaji kibali cha mtu nani sijui ni wewe mwenyewe. Wakisema wana haraka, unawaambia kawia ufike, kwisha. Watalii wanajifanyaga wana haraka, sijui wanawahi nini, ndege sijui kitu gani, wachelewe lakini wafike. Na spidi nilishaagiza, na spidi mfuatilie. Sitaki kusikia gari limepinduka huko Serengeti kwa sababu ya overspeed. Anakimbilia wapi? Dereva wa watalii anatakiwa aende taratibu, watalii waone wanyama, waone na miti. Mambio ya nini? Sasa naagiza na naendelea kusisitiza madereva wanaoendesha magari kwa uzembe kwenye hifadhi ya Serengeti eneo la Mara mwashughulikie. Tena ikiwezekana mchukue leseni zao moja kwa moja. Akifanya ujinga chukua leseni. Fuatilieni taratibu, kama amefanya makosa ya kizembe peleka mahakamani. Haiwezekani una overspeed Serengeti. Una overspeed unaenda wapi? Porini mle, barabara ya vumbi, na huko na watalii. Watalii lengo lao ni kutizama, washangae miti, waangalie wanyama, waangalie kila kitu. Au utakuta hawa madereva wa hivyo hawajui hata wanyama. Kwa hiyo anaogopa kuulizwa maswali na mzungu, anakimbiza gari. Lakini angekuwa anajua, anamuonyesha kila kitu. Wazungu wengine hawajui hata nzi. Nzi kule kuna wakati unakutana nao, unamueleza huyu naye ni nzi, mzungu waone. Kuna miti kule ina miba, kuna miti ukigusa inaficha majani, inajikusanya, inajikunyata. Waonyeshe hao wazungu hayo mambo wayaone. Wewe polisi tuongeze seriousness mle, na nyie watu wa hifadhi mtusaidie. Tusaidie. Let us be a bit serious.
Ni madereva kutokuwa waangalifu na kutofuata maelekezo ya wasimamizi yale maeneo. Kuna alternative barabara kutoka hapo kwenye hiyo shida ambayo iliyotokea, lakini kwa sababu ni ndefu, wao hawakutaka kwenda upande ule, wakataka kwenda sehemu ambayo wangeweza kufika kwa haraka, na wakakaidi na katokea kilichotokea. Lakini hatukurudi nyuma, tukajaribu kuwaokoa. Lakini ushauri wako tunaochukua, niseme tu kwa bajeti ijayo na kwa msimamizi ambao, kwa maelekezo ambayo viongozi wetu wametupa, ni kuhakikisha hii barabara Seronera mpaka Nabi itapata suluhisho. Afande.
Na mimi mwenyewe nina wasiwasi sana na hilo suluhisho. Kama bajeti yenyewe mnayotenga ni bilioni 3, wakati lile daraja moja tu la Kiboko linakula hiyo bilioni 3 hivi. Likiwekwa serious bridge pale linaenda na hiyo hela yote.
Sasa hii mnatuambia mtatusaidia kweli kwa eneo lote bilioni 3?
Pale niongeze tu kusema kuwa vikao vya juzi vya wizara na ujio wa CC, kama nilivyosema mwanzo, kuna marekebisho maeneo ambayo ilikuwa iwe ni culvert, kuna baadhi ya maeneo inabadilika, baada ya kuwa culvert inakuwa ni daraja fupi nani. Kwa hiyo budget itaongezeka, na bado sisi tuko katika utekelezaji wa maandalizi ya bajeti ya shirika katika ngazi ya hifadhi na
Kwa hiyo sisi tunaikataa hii bajeti. Kama road board ya mkoa tunakurudishia hiyo budget, sio realistic, hailingani na hitajio na umuhimu wa ile barabara.